Bwana Limo Media huwaga hatuishie sisi, kila siku tunakudondoshea madini makali makali. I hope this now utakuwa una enjoy kwa kuwa tunakudondoshea madini ambayo si kawaida wala sio kitoto, wewe mwenyewe utayafurahia. Bwana, kama unataka kujua ni madini gani watu tunataka kudondoshea ndani ya Limo Media, make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video yako kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, then itakujia kengele, ambapo kengele hiyo make sure umeibonyeza, kwa kuwa ukibonyeza utakuwa unapata notification pale tu tunapokudondoshea madude makali. Bwana, sisi tumekujia na kitu kikali kizuri zaidi. Tutakuwa tunakudondoshea kila mwezi ambao umezaliwa wewe mwanafamilia wetu wa Limo Media, tutakuwa tunakutaarifu kwamba umezaliwa na celebrate gani, mtu gani mashuhuri, mtu gani maarufu duniani umezaliwa naye. Mwezi mzima tutakudondoshea tarehe zote, ma celebrate uliozaliwa nao, watu mashuhuri, marais wengine wengi wengi ambao unajua ni mashuhuri. Hii utakuwa unapata kutokea hapa hapa Limo Media. Lakini pia wewe mwenyewe mwanafamilia wetu utapata fursa ya kutujulisha ni mtu gani mashuhuri ambaye amezaliwa ambao sisi hatukumtaja. Bwana, this October mwezi wa 10 kuna msemo wa Swahili wanasema mashujaa wamezaliwa Oktoba. Kule Mambele Mamtoni wanasema legends are born in October. Kama umezaliwa Oktoba, maana yako umezaliwa pamoja na rais wa Urusi. Anazungumzia kule Russia, Vladimir Putin. Yeye amezaliwa Oktoba 7. Lakini pia waziri mkuu wa Uingereza Bi Theresa May amezaliwa Oktoba 1 na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amezaliwa Oktoba 21. Pia umezaliwa na marais 6 wa Marekani. Rais wa pili John Adams Oktoba 30, rais wa 19 Rutherford Hayes Oktoba 4, rais wa 21 Chester Alan Arthur Oktoba 5, rais wa 26 Theodore Roosevelt Jr. Oktoba 27, rais wa 34 Dwight D. Eisenhower, hilo jina kama nimelielewa hivi. Yeye amezaliwa Oktoba 14, na rais wa 39 Jimmy Carter, yeye amezaliwa Oktoba 1. Vile vile mtu wangu wewe ni wa nguvu sana kwa kuwa kama umezaliwa Oktoba, umezaliwa pamoja na marais wawili wa Tanzania. Anamzungumzia Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, yeye amezaliwa Oktoba 7. Na gwiji letu la sasa hivi namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amezaliwa Oktoba 29. Lakini pia kama ulikuwa hujui, ngoja nikupe siri moja kwamba Rais John Pombe Magufuli amezaliwa Oktoba 29, lakini pia hiyo hiyo Oktoba 29 ndio siku aliyoapishwa na kupewa urais wa nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ichukue na uihifadhi. Lakini pia kutoka Tanzania Oktoba umezaliwa na msanii maarufu mwenye bongo flava yake, nazungumzia Diamond Platnumz, yeye kazaliwa Oktoba 2. Na vile vile pia umezaliwa na upcoming musician anayekuja vizuri kutokea pale Kilimanjaro wa kuitwa Nadi Clever. Kama ulikuwa humjui na unataka kujua nini anafanya, make sure umemtafuta katika mitandao yote ya kijamii at Nadi Clever, utakuwa umempata na utajua ni nini anakifanya. Kama umezaliwa Oktoba, jua pia umezaliwa pamoja na marais wafuatao: Uhuru Kenyatta wa Kenya Oktoba 26, Paul Kagame wa Rwanda Oktoba 23, Jorge Carlos de Almeida wa Cape Verde Oktoba 20, Evo Morales wa Bolivia Oktoba 26, Charles Savarini wa Dominica Oktoba 2, Juan Orlando Alvarado wa Honduras Oktoba 28, Peter Martin Christian wa Micronesia Oktoba 16, Charles Obed wa Vanuatu Oktoba 24, Ramnath Kovind wa India Oktoba 1, Emomali Rahmon wa Tajikistan Oktoba 5 na Tran Dai Quang wa Vietnam Oktoba 12. Vile vile umezaliwa pamoja na baba wa taifa la India Mahatma Gandhi Oktoba 2, Papa John Paul wa kwanza Oktoba 17, bingwa wa zamani wa uzito wa juu Evander Holyfield Oktoba 19, mwanamitindo Kim Kardashian Oktoba 21, bilionea na tajiri wa pili duniani Bill Gates Oktoba 28 na bingwa wa sasa wa dunia wa uzito wa juu Anthony Joshua Oktoba 15. Kama haitoshi, utakuwa umezaliwa pamoja na wacheza soka maarufu kama Wayne Rooney Oktoba 24, Mesut Ozil Oktoba 15, Zlatan Ibrahimovic Oktoba 3, Diego Maradona Oktoba 30, mchezaji wa zamani ambaye sasa ni rais wa Liberia George Weah Oktoba 1 na gwiji la soka duniani Edson Arantes do Nascimento. Aha! Nimeelewa pia hili jina maarufu kama Pele amezaliwa Oktoba 23. Hao ni baadhi ya watu mashuhuri na maarufu, pia ni mastaa waliozaliwa mwezi wa 10, nazungumzia mwezi Oktoba. Mtazamaji wangu, na wewe pia una nafasi ya kuniambia nani nimemsahau au nani mwingine amezaliwa pia mwezi Oktoba. Unaweza fanya hivyo kwa kucomment jina lake hapo chini na mimi nitasoma. Pia niambie mwezi gani wewe unahisi utatisha zaidi. Bana, mwezi wa 10 umetisha kinoma noma. Bana, mimi wananiita Young Girl Ray, on my ID nasomeka kama Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Ciao.